Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza nchini amekutana na viongozi wa jeshi hilo kutoka mikoa mbalimbali nchini ili kujitambulisha na kuweka mikakati ya pamoja ya namna ya kuwezesha jeshi hilo kuweza kujitegemea.
Kwa hiyo kujitegemea ni kuanzia sasa, hakuna hata cha muda. Ni tukimaliza kikao watu wanaenda kwenye utekelezaji. Kwa hiyo hakuna cha muda wa kujitegemea, kwa sababu hatuendi kuanza kufikiria tunalima wapi, hatuwezi kwenda kufikiria tunaanzisha kitu gani. Vitu vipo, kilichokosekana labda ni usimamizi tu wa dhati.
Aidha, anashauri jitihada za pamoja kufanyika ili kupunguza idadi ya mahabusu katika magereza nchini.
Mahabusu kwa kweli ni wengi, wamezidi hata idadi ya wafungwa. Ikiwezekana mbinu za kufanya kupunguza mahabusu, mikakati ya kupunguza mahabusu ikiwezekana kufanyika basi ifanyike.
Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani amekataa kuongeza muda wa nyongeza katika mradi mkubwa wa kupoza umeme Zuzu jijini Dodoma, mradi uliotakiwa kukamilika mwezi Februari mwaka huu. Victoria Patrick ana undani wa taarifa hii.
Kwa siwezi nikakubali mradi usikamilike ndani ya Februari, haiwezekani.
Karipio la mwenye dhamana ya nishati kwa wasimamizi wa mradi ni baada ya kufika katika mradi mkubwa wa kupooza umeme Zuzu jijini Dodoma na kutoridhishwa na kasi ya utekelezaji wa mradi huo.
Nilikuja Novemba hapa nikasema nitarudi. Sasa leo Februari haujakamilika. Mmeshaongeza mwezi mmoja ambapo hatukutakamia tufanye hivi. Kwa hiyo hasiwezi kukubali kwenda zaidi ya mwezi Februari. Hapo hakuna maelezo mengine. Njia ni mbili tu, ongeza wafanyakazi, la kwanza hilo. Refusha muda wa kazi, fanyeni hata ikibidi na usiku. Mimi si uko hapa bana.
Hili ni onyo kwa watekelezaji wa mradi.
Nimegundua kwamba kuna weakness, kuna uzembe kwenye kuyatekeleza. Na hii narudia, natoa kama warning ya mwisho. Ni onyo ya mwisho kabisa. Huu mradi usipokamilika tarehe 28 mwezi huu, lazima watu mwachie ngazi.
Daktari Kalemani anautofautisha mkoa wa Dodoma na mikoa mingine nchini kinishati.
Katika miradi tulionao hapa nchini, huu utakuwa ni mradi wa mfano sana. Kwa Dar es Salaam tu tulikuwa na megawatt 587, lakini hapa tutakuwa na megawatt 640. Kwa maana nyingine, katika majiji na mikoa ambayo kuna umeme mwingi sana wa kutosha, itakuwa jiji la kwanza ni Dodoma.
Ni mara ya tatu kwa Waziri Daktari Kalemani kufika katika mradi huu na kuishia kukatishwa tamaa na maendeleo yake.
Na habari hii ndio inatufikisha tamati ya habari ambazo tumekuandalia kutoka hapa Dodoma. Endelea kufuatilia TBC.
Asante Andrew kutoka TBC Dodoma katika studio zetu za kanda ya kati. Na tugeukie sasa ripoti nyingine isemayo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Mohamed Shein amesema kuna haja ya kuwa na utaratibu wa mafunzo maalumu ili kuondokana na upungufu wa walimu. Dr. Shein amesema hayo Ikulu jijini Zanzibar wakati akipokea taarifa ya utekelezaji wa mpango kazi wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kwa kipindi cha kuanzia Julai hadi mwezi Disemba mwaka 2019.
Tuwa train basi walimu wa science. Tunawachagua wenye uwezo waliofanya vizuri, form 6 wa walimu graduates wa BA science au BSc science. Tunaweka program 5 years program, 10 years program. Tukimaliza hiyo hakuna tatizo Unguja la walimu wa science. Mwaka mmoja mnachukua wanafunzi 50 wa science, mnawapeleka university Suza na pengine na pengine. Mwaka wengine 50, miaka mitatu washakwisha.
Aidha, wizara hiyo imetuma mapendekezo serikalini kuwaajiri walimu 800 wanaofundisha katika vituo vya Tutu, Unguja na Pemba kwa kuzingatia uzito wa kazi hiyo yenye kuweka misingi bora ya kitaaluma kwa wanafunzi.
Mtazamaji wa TBC1, sasa turejee tena Dar es Salaam kutoka huko visiwani Zanzibar, ambapo mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi Taifa James Mbatia ametoa wito kwa wadau wote watakaoshiriki uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika baadaye mwaka huu kuhakikisha wanahamasisha swala la amani katika kipindi cha uchaguzi.
Akizungumza katika mkutano wa halmashauri kuu ya taifa ya chama hicho unaofanyika jijini Dar es Salaam, Mbatia amesema chama chake kitaendelea kuhamasisha amani katika kipindi chote cha uchaguzi.
Ni waombe wa Tanzania wote, wa taasisi zote na wale wote wenye mamlaka, tushirikiane, tuwe na hoja zenye mashiko na tuhakikishie Watanzania tuchunge sana ndimi zetu wakati wa uchaguzi.
Mbali na kujadili masuala mbalimbali na kutoa mwelekeo wake hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika baadaye mwaka huu, mkutano huo pia umepokea wanachama wapya.
Na mtazamaji, tusonge mbele na taarifa nyingine ambapo kufuatia kifo cha mpigania uhuru maarufu wa Msumbiji na mwasisi wa Frelimo Marcelino dos Santos kilichotokea Februari 11 mwaka huu, Chama cha Mapinduzi CCM kimesema Afrika imepoteza kiongozi mzalendo.
Akitoa salamu za CCM katika ubalozi wa Msumbiji nchini, katibu wa siasa na uhusiano wa kimataifa Kanali mstaafu Ngemela Lubinga amesema Marcelino aliipenda nchi yake na Afrika kwa ujumla. Hii hapa ni simulizi ya Amini Mgeni.
Ofisi ya ubalozi wa Msumbiji hapa nchini Tanzania anawasili katibu wa siasa na uhusiano wa kimataifa Kanali mstaafu Ngemela Lubinga kutoa pole kufuatia kuondokewa kwa moja kati ya wanaharakati wa taifa la Msumbiji Marcelino dos Santos, waliohakikisha kwamba taifa la Msumbiji linakuwa huru. Mara kadhaa aliwepo Tanzania katika kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa.
Nafasi ya ndugu Marcelino ilikuwa kubwa katika kuijenga Msumbiji na kujenga chama cha Frelimo. Wazidi kushikamana, wasikate tamaa. Nina matumaini katika maandalizi ya mfumo kuandaa vijana wetu wataweza kuchukua busara zake na uwezo wake aliyokuwa ameshiriki katika mambo yote, ili waweze kuimarisha Msumbiji na kujenga Msumbiji wa kweli.
Balozi wa Msumbiji hapa nchini Tanzania anazungumza kwamba wamempoteza mtu muhimu ambaye alihakikisha kwamba taifa la Msumbiji linapata uhuru wake.
Wananchi wa Mozambiki na wa chama cha Frelimo kwa Mozambiki wanatoa shukurani kwa kuja huko kujiunga na sisi, na leo tarehe 19 inafanyika maziko.
Naam, hiki ni kitabu ambacho kinaonyesha kumbukumbu waliokuja kutoa heshima na salamu za mwisho kwa mwenda zake Comrade Marcelino dos Santos. Historia ya taifa la Msumbiji katika harakati za ukombozi waliofanya kina dos Santos yaliungamanishwa na Tanzania. Chama cha Frelimo ambacho ndicho kilileta uhuru wa Msumbiji kilizaliwa hapa Dar es Salaam. Marcelino dos Santos ataendelea kukumbukwa kama moja kati ya watu walioasisi taifa la Msumbiji, lakini pia aliyeharakisha Afrika kuhakikisha kwamba inajitawala yenyewe. Kutoka hapa ubalozi wa Msumbiji nchini Tanzania, mimi ni Amini Mgeni wa TBC.
Apumzike kwa amani Comrade Marcelino dos Santos. Tuangazie ripoti nyingine. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imeshindwa kutoa hukumu ya kesi inayomkabili mwanzilishi na mtendaji mkuu wa mtandao wa Jamii Forum Maxence Melo baada ya hakimu anayeendesha shauri hilo kutohudhuria mahakamani hapo.
Hii leo kesi hiyo ilitarajiwa kutolewa hukumu mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Emmanuel Samuel.
Wakili wa serikali Faraji Nguka mbele ya hakimu mkazi mkuu Huruma Shahidi ameomba ahirisho la kesi hiyo kwa madai kuwa hakimu anaendesha shauri amepata udhuru, hivyo mahakama hiyo kupanga tarehe nyingine kwa ajili ya kesi hiyo kutolewa hukumu. Maxence Melo anakabiliwa na mashtaka matatu ikiwemo kosa la kushindwa kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi na kuharibu uchunguzi kinyume na sheria. Kwa mara ya kwanza Melo alipandishwa mahakamani hapo na kusomewa mashtaka yake Disemba 16 mwaka 2016. Hata hivyo, hakimu mkazi mkuu Huruma Shahidi ameahirisha kesi hiyo hadi Aprili 2 mwaka huu itakapoletwa mahakamani hapo kwa ajili ya kutolea uamuzi. Maxence Melo yupo nje kwa dhamana na kwa mujibu wa sheria kesi hiyo inayomkabili mshtakiwa huyo haruhusiwi kutoka nje ya mipaka bila ruhusa maalum ya mahakama. Katika hatua nyingine, mahakama hiyo imeamuru upande wa mashtaka kuja na maelezo yaliyojitosheleza juu ya upelelezi wa kesi inayomkabili ofisa wa kituo cha sheria na haki za binadamu LHRC Tito Magoti na mwenzake Theodore Gyan. Hayo yamejiri baada ya upande wa mashtaka ukiongozwa na wakili wa serikali Simon Wankyo na ule wa utetezi ukiongozwa na Fulgence Masawe mbele ya hakimu Janet Mtega kuvutana juu ya matumizi sahihi ya maneno yaliyotumika katika mwenendo wa kesi hiyo. Awali, wakili wa serikali Wankyo amedai kuwa upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika, ambapo upande wa utetezi umedai kuwa kesi hiyo ilipotajwa tarehe 5 Februari mwaka huu, upande wa mashtaka ulidai kesi hiyo ipo kwenye hatua nzuri. Hata hivyo, hakimu anaendesha kesi hiyo Mtega ameahirisha shauri hilo mpaka tarehe 19 mwezi Machi mwaka huu itakapotajwa. Emmanuel Samuel, TBC.
Asante sana Emmanuel Samuel. Na idara ya uhamiaji mkoani Morogoro imewafikisha mahakama ya hakimu mkazi wahamiaji wasio na vibali 63 kutoka nchini Ethiopia.
Afisa uhamiaji mkoa wa Morogoro Angela Shija amesema kati ya wahamiaji hao 4 wamelazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa kutokana na afya zao kuwa dhaifu. Monica Liampawe analeta maelezo kamili ya taarifa hii.
Matukio ya wahamiaji haramu kutoka nchi jirani kukamatwa mkoani Morogoro yameendelea kujitokeza.
Taratibu za mahakama zinaendelea. Hata hivyo, miongoni mwao wahamiaji haramu hao wanne ni wagonjwa. Hali zao zitakapoimarika nao watasomewa mashtaka yao.
Wito unatolewa kwa wananchi wanaoendelea kuwahifadhi watu hawa.
Napenda kutoa rai kwa wananchi wa Morogoro waendelee kutoa ushirikiano kwa hali zozote zile.
Wakazi wa mkoa wa Morogoro nao wakazungumzia matukio hayo yanayojirudia mara kwa mara.
Na sisi raia hatuna uzalendo na nchi yetu. Kwa sababu haiwezekani umbebe mtu ambaye si Mtanzania, hujui ameingia kwa nini, nini anataka na anataka kufanya nini.
Mtu anavuka mikoa minne mpaka anafika mkoa wa tano anakuja kukamatwa. Maaskari wanaolinda mipaka bado wapo.
Kwa sababu kati ya maharamia ambao sasa tunasema ni hawa labda wa Ethiopia, hata hawa madereva na watu ambao wanawapakia pia na wenye magari yao, na hawa pia ni maharamia.
Wahamiaji hawa walikamatwa usiku wa kuamkia jana eneo la Doma wilayani Mvomero mkoani Morogoro wakiwa wametelekezwa porini na watu wasiojulikana. Ni Monica Liampawe, TBC, Morogoro.